Allah Allah ilahul khalqi ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiwa katika mafunzo ya dini ya Uislamu, katika jambo ambalo mtu anahitajika awe nalo na ajitenge kabisa kabisa ni tabia ya usengenyaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kabisa suala la usengenyaji. Nenda katika Surat Al-Humaza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailul likulli humazatil lumaza, kwamba ole wao watu wenye kusengenya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja hapa aina za usengenyaji, hapa kataja ziko mbili. Kuna alhumaza, ni mtu kumsengenya, kumzungumzia ubaya mwenzake ikiwa yupo au hayupo, na pia kumvunjia heshima yake, ima katika jamii, ima katika kazi na kadhalika. Lakini akataja tena na alumaza. Alumaza nao ni usengenyaji, lakini ule usengenyaji mtu anatumia kwa njia ya viungo vyake, ima jicho au nyusi au mkono na kadhalika. Kama tulivyozoea, mnaweza mkawa unamzungumzia mtu mwenyewe hayupo, wakati akitokea unaweka kama alama inaitwa signal kumuonyesha huyo. Sasa hiyo nayo ni moja katika aina ya usengenyaji. Dhambi hii ni mbaya sana, japokuwa watu wengi tunaichukulia kawaida. Kwa hivi sasa, kwa namna teknoloji zinavyoendelea na maendeleo yalivyo, hasa kwenye upande wa media, katika mambo ya smartphone, kuna tatizo kubwa la kusambaza taarifa za mtu ziwe mbaya. Zikiwa mbaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza kabisa hilo jambo, na hiyo ni moja katika moja ya usengenyaji inayoitwa annamima, kusambaza maneno, jambo unalijua kabisa huyu mtu heshima yake na utu wake. Sisi kwenye magrupu mbalimbali, naweza ukachukua kwenye grupu fulani, umeona kuna mtu kaaibika, wewe unaichukua unaisambaza kwenye magrupu mengine. Hiyo ni moja katika aina ya usengenyaji. Na Mwenyezi Mungu wasengenyaji amewaandalia moto unaoitwa Hutama. Na Hutama maana yake ni moto ambao unalainisha kila kitu kilichokuwa kigumu, kama vile katika vile viwanda vya nondo, vikiingizwa nondo inakuwa uji kabisa. Huo ndio moto umeandaliwa kwa ajili ya watu wanaoitwa wasengenyaji. Na pia moto huo Mwenyezi Mungu ausifia mwenyewe, anaoita narullahi almuqada, ni moto wenye kuwaka sana ama uliokolezwa. Mtume anatueleza umeitwa almuqada kwa sababu ulikolezwa na malaika kwa muda wa miaka 3000 kamili. Sasa hebu piga picha namna gani unamwaibisha mwenzako, namna gani unamsengenya mwenzako, halafu unauweza huu moto unaitwa alhutama uliokolezwa katika sehemu ama uliokolezwa na malaika kwa muda wa miaka 3000. Jitahidi kadri ya uwezo, acha usengenyaji, acha kusambaza taarifa mbaya za wenzako kwa kutumia simu yako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.